Cheza tena na Mukoko Tonombe, Ticha Kaseke, ingiza nzuri kwa Ditram Nchimbi, amefunga. Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Sio Ramadhan, amefunga goli. Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio. Naambia rudia tena kama hiyo. Maelekezo yakitoka kwa Ticha Mukoko Tonombe, na furaha sasa imerudi kwa wanayanga. Ataandikwa upya, atasemwa upya, atazungumzwa upya. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo, maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi, tofauti na risasi nyingine. Bunduki moja ya maana, hizi ni zile goboro, unapiga risasi moja unakoki upya. Ditram Nchimbi anawanyanyua Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto, Ditram Nchimbi, Nchimbi, Nchimbi anataka kupiga chenga. Wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham, Meshak anamsubiri apite Nonga. Meshak, what a goal! Nimemwona vyema. Hapana, ndo ameingia. Ameingia Jimson. Ni Jimson ambaye ameingia. Ni Jimson yule. Alikuwa nje na goli lake. Jimson alikuwa nje na goli lake, sasa ameingia ndani na hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditram naye kafunga pale pale. Hataki lawama. Unapolipa goli unatakiwa ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Basi na yeye pale pale alipopiga Ditram kaenda kupiga goli lile lile. Mashambulizi yakiendelea, Adeyum kona anapiga yule yule Carlos Esterio Guimares Carlinhos, tumbukeza ndefu ndani kule, anacheza anatoa nje tena goalkeeper Ibrahim Isaka. Kona nyingine Carlinhos tumbukeza ndani kule, gonga kichwa kile, wanapata goli la pili. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia alikuwa na goli lake nje. Inavyoonekana leo magoli mengi yalikuwa nje, au kukaa nje ndio dili, unakuwa mtu wa dili. Gonga kichwa kile na kukwamisha kwenye nyavu bila papara wala kutumia nguvu nyingi. Bakari Nondo Mwamnyeto anairudisha Yanga kwenye uongozi wa mchezo. Kosa alofanya mabeki wale.